Hujawahi kufikiria hata siku moja labda mje kurudiana?
Sijaiona kwamba kuna mtazamo wa kwangu mimi ya kurudisha majeshi nyuma ni kazi ngumu sana. Labda tuangalie tusonge mbele, lakini kurudisha nyuma majeshi ni kazi, kwa sababu ni saizi sichumilii yale ya nyuma, nachumilia yale ya mbele. Maanake ni labda nitafute njia nyingine, lakini sio njia ya kurudiana.
Ndugu mtazamaji wa Gospel Tips, leo tumebahatika kukutana na kaka yetu hapa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Leo tumekutana mahali hapa, naomba uambie Watanzania jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Baraka.
Okay, Baraka, si ndio? Okay, tunavyojua kwamba wewe hapa kipindi cha nyuma uliachana na mwenza wako. So kwenye swala hilo wewe umepata changamoto gani baada ya kuachana naye?
Kuachana ni changamoto kubwa kwa sababu sio jambo jema, hata Biblia inakataza kuachana. Kwa hiyo changamoto nakutana nazo nyingi, zikiwepo mifumo ya maisha na mitazamo ya maisha na ule muonekano uliokuwa nao mwanzoni na muonekano wa pili. Kwa hiyo changamoto zipo nyingi, huwezi kuzitaja.
Okay, kuna changamoto ambayo watu watazamaji au mashabiki wa Madam Martha wanakutana nazo. Yaani yeye anajiita Martha, Madam Martha, lakini watu washazoea Martha Baraka. Kwa kwenye hilo swala, kwa upande wako wewe unaonaje?
Anaitwa nani?
Madam Martha.
Basi yuko vizuri, anaitwa Madam Martha, hajakosea, ila mimi naitwa Baraka, yeye anaitwa Martha. Kwa hiyo ni vigumu sana kumuelezea sana kwa jinsi gani nitamuelezea, lakini saizi ndio no, nadhani amechagua hivyo.
Kwa mfano sasa wa mashabiki wa Madam Martha wenyewe bado wana ile pale Martha Baraka, washazoea kuita Martha Baraka, na tunapokuwa tunawaletea kitu kingine cha kumuita kwamba Madam Martha ni kitu ambacho ni kigeni kwao na kinawapa changamoto sana kukiingiza katika akili zao. Wewe unazungumziaje kwenye hilo swala?
Cha kwanza ni ndoa yangu ilifungwa kanisani na kila kitu kilielezwa kanisani. Cha kuvunjika ilivunjikia mahakamani. Sasa sijajua, tulikuwa tunatumia lile jina wakati tuko wanandoa. Sasa ndoa ilipovunjika ni ngumu hiyo kutumia, ila mimi ninachojua ukimkataa shetani unakataa pamoja na kazi zake. Ukimkataa, yani ndio sasa unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, manake unakiri na jina lake na kila kitu, ila ukimkataa mkatae mazima na huyo shetani, kwa sababu tena anakuwa hana nafasi. Kwa hiyo hata ukimkataa mtu mkatae na majina yake, sio majina yabaki alafu wewe uendelee kulitumia. Sasa hiyo inakuwa changamoto kidogo.
Vipi, hujawahi kufikiria hata siku moja labda mje kurudiana?
Sijaiona kwamba kuna mtazamo wa kwangu mimi ya kurudisha majeshi nyuma ni kazi ngumu sana. Labda tuangalie tusonge mbele, lakini kurudisha nyuma majeshi ni kazi, kwa sababu ni saizi sichumilii yale ya nyuma, nachumilia yale ya mbele. Maanake ni labda nitafute njia nyingine, lakini sio njia ya kurudiana.
Kwa sababu yani watazamaji au mashabiki zake wa Martha Baraka wanatamani sana kuona wewe na yeye bado mkiwa katika ndoa, ili wenyewe waendelee kulitumia jina la Martha Baraka na kuona kazi za mtumishi wa Mungu. Maana tokea mmeachana kuna hapa na pale na tunakuwa tumuoni kwenye nani, pia inaweza ikawa hiyo ni sababu kwake.
Hapana, kwanza yule ni mke wa mtu, sababu mimi siwezi kumsemea sana. Ni mke wa mtu, kaolewa, ana maisha yake. Kwa hiyo mimi sio msemaji kabisa wa yeye, ila tu labda naweza nikafikiria jinsi ya kusema. Mimi naitwa Baraka, yeye anaitwa Martha. Kwa hiyo ni vizuri afanye tu, mimi nifanye ya kwangu naye afanye ya kwake, kwa sababu ni mfumo tu wa maisha unabadilika.
Kwa hiyo baada ya kuachana yeye akaolewa.
Na mimi nachojua aliolewa, ni mume wa mtu, ni mke wa mtu, mimi ndio ninachokijua, kingine siyafahamu.
Na Biblia inasemaje kwamba waunganishapo wawili watatu, waunganishapo wawili hakuna wa kutenganisha, labda kifo. Sasa wewe bado upo na yeye bado yupo na anaolewa tena, hiyo inakuwaje hapo? Hatuelewi.
Vifo viko vya aina nyingi, usiwaze vifo vya aina moja. Kuna vifo vya Biblia na kuna vifo vya halisi, kuna vifo vya maisha tu. Unaweza ukawa ulikuwa na mipango fulani, mipango inakufa, unaanza upya. Vifo viko vingi, sio unavyofikiria kwamba kifo kimoja cha kulala mauti. Viko vingi tu.
Sasa wewe je, hujafikiria kuoa bado?
Unajua kuna mambo yanaweza kukuumiza ikabidi uchukue muda sana kufikiria jambo jingine, alafu uendelee Uendelee tena uendelee mbele. Huwezi ukarudi tena nyuma unafikiria uanze kusema yale ya nyuma. Inabidi uchukulie ya mbele, alafu usiliangushe jeshi lako, uendelee tu na maisha.
Ikitokea siku akasema kwamba anatamani kurudiana na wewe?
Kurudiana litakuwa ni jambo sijajua, kwa sababu mimi nilikuwa ni mambo ya madhabahuni, itabidi madhabahu ihusike au kanisa lihusike, lakini kwangu mimi sijaona ndoto ya kurudi nyuma, sijaiona. Najitahidi kuifikiria lakini sioni.